Samahani mwanamama, nilikuwa namuulizia kuna binti mmoja ambaye anajulikana kwa majina ya Blessing. Alikuwa anaishi maeneo ya hapo jirani, lakini nakumbuka pia nilishawahi kukuona mara kadhaa na Blessing, hata na mama yake alipokuwepo hospitalini. Mimi naitwa Juve, ni baba yake na Blessing. Nimekuja kumtizama na kuzungumza naye, angalau tuende tukaishi pamoja, lakini nimeambiwa aishi pale tena.
Hivi unasubutu kabisa kuja hapa na kumuulizia Blessing? Umekosa aibu wewe mzee. Sio wewe uliyekataa hata kumsaidia mama yake pindi alipokuwa anaumwa? Ulitegemea Blessing afanye kitu gani? Ni kweli kwa sasa aishi hapa na aliamua kuondoka baada ya kodi yake kuisha. Hata tulivyombembeleza alikataa kuendelea kubaki hapa kwa sababu ya yale mambo ambayo yaliyomtokea zamani. Wewe ni baba gani? Unawezaje kumwacha binti yako akiwa kwenye mateso makali na hakuwa na mtu yoyote?
Mwanamama, mimi nilichokuja kukifata hapa tu ni kuweza kumpata binti yangu na sio kusomewa usia. Haikuwa jukumu langu mimi kuweza kumangalia ama kumpeleka hospitali mama yake na Blessing, kwa sababu mimi nina mke tayari na ninaishi na mwanamke ambaye nimemuoa kwa ndoa. Kwa hiyo ingekuwa ni vigumu sana kwangu mimi kuweza kubeba mwanamke mwingine na kusema kwamba ninakwenda kumhudumia, kwa sababu nilishamwahidi mke wangu wa ndoa kwamba sitokuja kufanya kitu kama hicho.
Hivi unajisikia kitu ambacho unachozungumza? Ni nani ambaye anaweza kufanya ukatili wa namna hiyo? Wewe ni mwanaume wa namna gani? Kwani ungemsaidia ni nini ambacho kingeharibika? Ni kwamba ulikuwa unarudisha mahusiano na yeye? Kumbuka alikuwa mama wa mtoto wako, na nilikuja kwako tena nikilia machozi nikiomba uweze kumsaidia. Ulimkashifu kwa maneno mabaya. Leo umekuja kumuulizia mtoto wa yule mwanamke uliyemuita malaya. Samahani, mimi sijui Blessing alipokwenda. Unaweza kumtafuta popote pale duniani kwa sababu wewe ni baba yake. Tena naomba uondoke katika nyumba yangu, na nitakapogeuka nyuma, nitakaporejea nisikukute umesimama tena hapa.
Huyu mwanamke atakuwa anajua tu mahali ambapo alipo mwanangu. Nitaanzia wapi kuweza kumpata Blessing? Nilidhani ataweza kuwa na huyu mwanamke, lakini nitamfuma tu. Yule ni damu yangu, ndo mtoto pekee ambaye niko naye katika hii dunia. Siwezi nikamwacha akaenda hivyo tu. Nitakuwa baba gani? Mange kwa sasa hana uwezo wa kuweza kunizalia. Ni bora nikamtunza mwanangu hata kwa mbali.
Hivi sasa nikuulize, wewe umekuja kama nani? He? Ni kama mpenzi wake na Derrick, ama umekuja ni kama mdogo wake, ama umekuja ni kama nani? Maanake sisi hatukuelewi. Unaletwaje tu kama mfuko wa dhambi? Umekuja katika nyumba yetu na kweli unakuja na kukaa hapa, yani hata huoni aibu. Unafikiri kwamba Derrick yeye ndo mwenye nyumba hii? Derrick anaweza kuwa ni kaka yangu, lakini yeye hana mamlaka katika nyumba hii. Unajua mimi nakushangaa, msichana mdogo tena mrembo, ulitakiwa uwe aidha na baba yako ama mama yako. Kwa sasa
Samahani sana, mimi ni rafiki wa Derrick. Derrick amenileta hapa kama rafiki yake. Samahani, najua kwamba nitakuwa nimeongezea ratiba na bajeti katika nyumba yenu, lakini amenisaidia mimi. Kodi yangu ilikuwa inaisha na mama yangu alifariki, sikuwa na mtu mwingine wa kuweza kunisaidia. Nyumba niliyokuwa nakaa iliisha kodi, na ndiyo maana nilikubali rafiki yangu Derrick aweze kunisaidia.
He, mwenzetu, kumbe Derrick alikuwa kwenye kituo cha kutoa misaada na sisi hatujui. Sikiliza nikwambie, binti mdogo, unakuja tu kujitafutia matatizo katika nyumba za watu. Huyo Derrick unavyomuona hivyo ni domo zege, hawezi kumwambia mwanamke hata kama anampenda. Atajidai tu kuwa rafiki na yeye na kumweka karibu, atakupotezea muda wako. Usifikiri kwamba huyu Derrick hata siku moja atakuja kukwambia eti kwamba anakupenda. Anampenda mwanamke mmoja hivi ambaye hana akili timamu. Sasa sijui wewe mwenzangu umekuja kama mfanyakazi au tukugeuze mfanyakazi.
Usijali kuhusiana na mimi, niko tayari kufanya kazi zozote iwapo mtaniruhusu niweze kukaa hapa. Sijali kuhusiana na kazi za ndani na sichagui kazi, kwa sababu hapa nilipo nimefika mwisho wa akili zangu, na iwapo kama pia mtakubali kunilipa pesa kidogo nikawa kama mfanyakazi, nitafurahi pia, mtakuwa mmenisaidia. Tafadhali naomba msinifukuze, Naomba msiniwekee maisha magumu. Nilikuwa nahitaji tu familia kuwa nayo karibu.
Unavyojitilisha huruma sasa. Sikiliza nikwambie, wacha kujitia huruma. Na usije ukamwambia Derek kama mimi nimeongea na wewe kuhusiana na hilo. Sasa hapo kwenye ufanyakazi, kama umesema kwamba utafanya kazi, hilo ndo jambo la msingi zaidi. Nitazungumza na mama yangu. Tutaangalia ni namna gani ya kuweza kukulipa. Lakini usije ukaota katika ndoto zako eti kwamba utakuwa mke wa Derek. Huwezi kuwa mke wa Derek. Hatuwezi kutaka maskini. Familia yetu inataka kuendelea mbele. Hatuwezi kuleta yani cocktail ya umaskini na umaskini zitatengeneza kifo. Hatuwezi kutengeneza kitu cha namna hii.
Oh, Derek, sasa hivi unaonekana umekuwa kweli. Nilikuona katika gari ukiwa na msichana mmoja mdogo mdogo. Usiniambie kwamba yule ndo girlfriend wako. Oh, siku hizi umeweza kutongoza na kuwa mkakamavu. Ulipata wapi gari? Hebu niambie kidogo. Manake nakuona sasa hivi hata kung'aa unang'aa. Ni tofauti na kipindi kile ulivyokuwa umechoka jamani. Ulichakaa. Yaani ulikuwa ni kama tambara la deki ambalo linakanyagwa mlangoni.
Ngoja nikuulize Mapozi, una matatizo gani wewe? Mimi sio yule Derek ambaye ulimjua huko nyuma. Mimi ni Derek mpya kabisa. Na unaponiona mahali popote wachana na mimi. Tulishaachana. Kila mtu akaendelea mbele na maisha yake. Na ulisema huwezi kuwa na mwanaume kama mimi. Nilikubali yaishe. Nilikupenda sana Mapozi, lakini najutia muda wangu niliopoteza. Natamani kama ningeweza kufanya vitu vingine na kuachana na swala zima la mapenzi. Mapozi, maisha ni ya kwako. Endelea mbele.
Mbona makasiriko jamani? Kwa kale kagari kadogo na bado una makasiriko? Eh? Au nafikiri kwamba Mapozi eti naweza nikahangaika, nikatikisa mwili, nataka kukurudia wewe. Nakurudiaje jamani wakati nilikuacha mwenyewe? Au kwa sababu sasa hivi umejua kunawa uso na kusafisha mwili, umesahau namna ulivyokuwa unanuka jasho kali? Ah, Deriki, mimi nilikuwa naongea tu kama mtu ambaye nilikufahamu vizuri na sikuwahi kukuona na msichana yoyote zaidi ya kuja kunililia mapenzi ambayo najua hutaka unisahau katika maisha yako. Najua unanipenda, lakini kwa uzuri niliokuwa nao ni ngumu mimi kuweza kukukubali wewe.
Oh, Mapozi, wacha kujidanganya. Hizo nyakati zimepita. Na ukifikiria kwamba mimi eti nakupenda ama kuna kitu nachanganyikiwa kuhusiana na wewe, my friend, umepotea njia. Huu ni Derek mpya, amezaliwa upya na anaishi maisha mapya. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, tafuta kitu kingine cha kuweza kufanya. Kwa mimi hapa hauna nafasi tena. Tafuta mtu mwingine wa kuweza kuchezea, sio mimi Derek. Na achana na maisha yangu, kaa mbali.
Hivi Natasha, unajua mimi simuelewi baba yako Juve. Sijui ana mpango gani na maisha yangu. Nimeenda katika kazi yake, nimeambiwa kwamba alitoka kitambo kirefu. Na kweli nimekaa pale zaidi ya masaa 2 nikimsubiri, na lengo kuu lilikuwa ni kutaka kujua kama amechukua zile pesa ama la, kwa sababu kila nikimuuliza anakataa. Lakini sijamuona. Huyu baba yako usije ukakuta amepata kimwanamke kingine, kwa sababu sitokubali huyo mwanamke aingie huku ndani, utawaka moto.
Ah, mama, unaweza kukuta labda ameenda katika mipango mingine. Unajua Baba Juve ni mtu mwaminifu sana, sio mtu ambaye anaweza kukusaliti mama yangu. Unapata wasiwasi wa nini? Unajua namna gani anavyokupenda tena kwa dhati kabisa, na anakuonyesha hivyo kila wakati. Sidhani kama ni mtu ambaye anaweza kukusaliti. Mama, hebu kuwa na subira, msubirie aweze kurejea. Naamini kama atakuwa amezichukua hizo pesa, atakwambia tu, hataweza kukuficha hata kidogo.
Ni rahisi sana kuweza kusema hivyo mwanangu, lakini huwezi kujua. Huyu mwanaume sina naye mtoto, na unajua kabisa hakuna kitu cha kuficha hapa. Natasha anaweza kubadilika na kufanya kitu chochote, na kama unavyojua mimi siwezi kumzalia, nilifungwa kizazi. Baada ya kukuzaa wewe, mama yangu aliona kabisa hili swala la kuzaazaa ovyo kama kuku halitowezekana. Aliamua kunifunga kizazi, na sasa hivi siwezi kuzaa tena. Ndiyo maana Juve hawezi kukaa hapa nyumbani.
Mama yangu, hakuna kitu kinachoshindikana katika hii dunia kwa sasa. Kwa nini tupige teke gunia la dhahabu? Ni lazima tuweze kulileta karibu. Ngoja nikwambie mama yangu, wako watu ambao wanachukua watoto kutoka maeneo mbalimbali na kuwalea, japo sio watoto wake. Unaweza kumdanganya kwa sababu Baba Juve amezeeka. Unaweza kumdanganya wewe una ujauzito wake, na tukatafuta mtoto tukanunua, ukamdanganya ni mtoto wake.
Lakini hali tu unamshikilia. Mama, changamka, asije akakuponyoka.
Natasha, ni rahisi wewe kusema hivyo, lakini kumbuka mimi nakuwa na huyo baba yako muda mwingi. Atakapogundua kwamba huyo mtoto sio wa kwake na ninamdanganya, unafikiri ni nini kitakuwepo? Si nitakuwa nimempoteza kabisa mwanangu. Wakati tunafanya hivyo vitu, inabidi tufikirie kwa makini mbinu ambayo itamfanya baba yako asiweze kuondoka na sio vinginevyo. Mimi naona yule mganga wangu Wakawaka, yule pekee ndiye anayeweza kuniivishia ili harage ambalo linataka kupeperuka.
Nikuulize wewe mwanaume, hivi unafikiriaga kitu gani? Kwa nini hukuniambia wewe ni mwathirika? Kwa nini uliniacha mpaka nikaweza kulala na wewe bila hata kinga? Kwa nini? Hata kama ulikuwa unanilipa hela nzuri, lakini bado ulipaswa kuniambia. Mimi ni binti mdogo, nina ndoto nyingi. Hebu angalia sasa umeshaniwekea vidudu. Nani ambaye atakayenipokea mimi? Na iwapo familia yangu pia ikijua, unafikiria mama yangu anaweza kukubaliana na hali hiyo? Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Unajua mke wako aliponiambia nilisikia, yani moyo wote umekufa ganzi.
Wakati ulipokuwa unachukua pesa zangu uliniuliza kitu chochote ama ulinirukia tu? Eh? Ulitaka nikwambie kwa nini? Nikwambie kwa sababu gani? Tamaa ya pesa ndiyo iliyokuponza. Mimi ningekuwa ni wewe, ningeandaa jeneza tena zuri kabisa la kunizika, kwa sababu usipoishi kwa makini utazikwa kama kuku. Na ninavyokujua unavyopenda pesa, najua utaendelea kuwaua watu wengine. Kwa hiyo usije hapa ofisini kwangu kuweza kunipigia kelele, kwa sababu uliyataka mwenyewe.
Yaani mwanaume huna haya wewe, huoni hata vibaya. Unasubutu kabisa kuniambia kitu cha namna hiyo. Pesa yako na gonjwa ulilonipatia vinaendana? Eh? Show niliyopiga ilikuwa ni kitoto. Pesa yako kabisa ilitakiwa tena uniongezee. Unaanza kuniambia habari za majeneza. Wewe la kwako liko wapi? Sasa nisikilize kwa makini. Ukiendelea na tabia kama hiyo, nitakutangaza. Alafu tutaona kama utafanya biashara. Mimi ni kichaa, naitwa Mapozi, nimechanganyikiwa. Tutakosa wote.
Fanya utoke ofisini kwangu, pepo punda mkubwa wewe. Nenda katangaze popote pale. Nina pesa tena za kunitosha mimi kuishi mpaka pale nitakapotaka. Nina pesa za kunifanya niweze kupata chochote ninachokitaka. Sasa wewe mzoga unayetembea, sije ukanipigia kelele na kunitishia maisha. Unaweza kuamua unaweza kufanya nini na hizo habari, kwa sababu let's guess kwamba umewaambia watu kwamba mimi ni mwathirika wa ukimwi. Tukafika katika hizo hospitali nikawaambia watoe majibu kwamba mimi sina ukimwi. Utaweza kuprove? You can't, right? Haya, toka! Kikojozi mkubwa wewe.
Nakwambia wewe mwanaume mwenye kichwa utasema sufuria iliyowekewa kiraka. Utanitambua vizuri. Sasa tutaona. Wewe si unajua kutishia watu? Mimi ndo hilo joka ambalo linatisha watu. Tutaona utafika wapi.
Toa komwe hapa. Toa komwe kama vile bakuli ambalo limetobolewa katikati. Shenzi mkubwa wewe.